Napenda kumshukuru Mungu kipekee katika siku hii ya Bwana ya kwanza baada ya Pasaka, ambayo tunapewa ujumbe wa Yesu ajifunua kwetu. Alafu sehemu nyingine ya kichwa hicho ni tutunze mazingira yetu. Kwa hiyo huyu Yesu anayetupa wito katika siku hii ya leo, ambayo katika Kilatini inaitwa Quasimodogeniti, maana yake kama watoto wachanga. Na anapozungumza nasi kama watoto wachanga, anapenda tupokee kama watoto wadogo wanavyotunzwa. Maana mtoto hajiwezi yeye mwenyewe, lakini yeye anatunzwa na wazazi, analelewa na anaendelea kukua na kuamini katika jina la Yesu mfufuka. Kwa hiyo tunapoendelea kupewa wito ule wa kutunza mazingira yetu, huyu Yesu ndiye aliyeumba, kama mkazo ulivyo katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Yeye Yesu Kristo ndiye muumbaji. Kwa hiyo anaposimama mbele yetu na kushuhudia mbele yetu, yeye tunamhesabu kama mwalimu, tunamhesabu kama msaidizi, tunamhesabu Yesu kama Mwokozi, tunamhesabu Yesu Kristo kama aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu sisi, ili tuokolewe kutoka maovu yetu yote, tuokolewe kutoka maisha haya. Na sisi tukiokolewa, hata ule ujumbe wa mazingira nao vile vile mazingira yetu tutayatunza vizuri, maana tuyatunze mazingira ili na yenyewe yaweze kututunza. Tusipotunza mazingira tunajitengenezea barabara ya kifo, lakini mazingira tunapoyatunza yanatusaidia sisi katika kuendeleza uhai. Na sisi tumetokana na ardhi, mavumbi. Kwa hiyo huyu Adamu ambaye alifukuzwa kutoka bustani ile ya Edeni kwa kushindwa kutunza mazingira, Mungu amempa nafasi nyingine kama anavyotupa sisi nafasi ya kumtumikia kwa upya. Ndio maana akapewa nafasi tena ile ya kutunza mazingira ili aweze kuishi na yeye. Atalima ardhi ile, atapata mazao, na yale mazao yatamsaidia, yatamuinua pia, yatamtunza na viumbe vingine vinavyofuata. Kwa hiyo kumbe Mungu hatuhukumu tu moja kwa moja, anatutafutia mlango mwingine wa kutusaidia ili tuweze kuamka tena na kumtumikia kwa moyo wa furaha. Tunahitaji sisi kuona nguvu ya Mungu katika maisha yetu, na sisi tunahusianishwa na ardhi, mavumbi. Tumetoka kwenye mavumbi, tumetoka kwenye udongo. Katika kuishi kwetu duniani tu watu wa muda, tutarudi mavumbini. Kwa hiyo sisi huwezi kututenga na ardhi, sisi wanadamu, hata sisi Wakristo. Haya yote tunayoyapata katika maisha yetu yamtumikie Mungu kwa moyo wa furaha, na katika utumishi wetu tumtumikie kwa kiwango cha juu zaidi, ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu, na tukibarikiwa na sisi tuwe baraka hata kwa watu wengine. Na haya ni mambo makubwa katika maisha. Anayejua siri hii katika Yesu Kristo ndiye ambaye anaweza hata kuwasaidia wengine, kuwavuta wamuone Yesu ili waweze kuokolewa na kubarikiwa katika maisha ya siku kwa siku. Na ni imani yangu pia sisi tukiendelea kutunza mazingira na kumtumikia Mungu kwa moyo wa furaha, baraka zake Mungu zitazidi kwetu, na sisi pia tutakuwa watu wa kuelekeza wengine ili wafanikiwe katika maisha mazima. Na mwisho wa yote, sifa na utukufu ni kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Kwa hiyo maisha yetu yajifiche ndani ya Yesu na Yesu awe ndani yetu, ili tuweze kubarikiwa katika baraka zote za rohoni. Na mwisho ni kaze utumishi. Tumebarikiwa ili tuweze kumtumikia Yesu katika kupeleka misioni ya Mungu kwa ulimwengu. Kwa hiyo usikae na kukunja mikono ukasema basi inatosha, kazi ni yako bwanangu. Kazi ni yako bwanangu, kukunjua mikono na kutumia vipawa na vipaji vyako kwa kiwango cha juu katika kumtumikia Mungu. Na katika kutumika ndivyo tunavyotumia nafasi yetu tuliyopewa ya muda, maana tuwasafiri hapa duniani, hatuna makao ya dumu. Makao yetu ni mbinguni, huko ndiko nyumbani kwetu. Kwa hiyo tukae na kuwasaidia wengine.
Tusiweke mizizi katika dunia hii kama watu wa muda, lakini pia mazingira yetu tuyatengeneze. Tengeneza pale kwanza unapokaa mazingira yako, na hata moyo na maisha yako ni sehemu pia ya maisha yako pale, ni mazingira yanayokuzunguka pia. Wewe ukiwa baraka utakuwa baraka kwa wengine. Niombe hata nchi yetu ibarikiwe, niombe majirani zetu wabarikiwe, Afrika ibarikiwe na ulimwengu wote ubarikiwe. Na watu wakibarikiwa wataweza kutumika katika kuwavuta watu wengine wamwone huyu Yesu anayejifunua kwetu katika siku hii ya leo, siku ya kwanza baada ya Pasaka, Quasimodogeniti, kama watoto wachanga. Tubarikiwe, tuingie katika roho ya unyenyekevu, tuingie katika roho ya kutumika, tuingie katika roho ya kunyenyekea chini ya mkono wa Yesu ulio hodari ambao umetuokoa kutoka dhambi, mauti na ulimwengu. Tubarikiwe kwa baraka zote za rohoni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.